Maadhimisho ya kichaa cha mbwa duniani ni swala muhimu sana, linatufanya tukutane tukiwa wafugaji na wananchi wa kawaida pamoja na viongozi na wataalamu kwa ajili ya kukumbushana mambo muhimu juu ya ufugaji, jinsi ya kufuga na jinsi ya kuhudumia mifugo yetu. Hili ni swala la kipekee na muhimu sana la kuadhimisha siku ya kichaa cha mbwa duniani, kwani duniani kote leo wanafanya maadhimisho haya. Kichaa cha mbwa ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya kichaa cha mbwa na huathiri wanyama wote hususani mbwa na binadamu. Ugonjwa huu hauna tiba bali unakingwa kwa chanjo na kuzingatia ufugaji bora wa mbwa. Mbwa wamekuwa wakifugwa na binadamu kwa malengo mbalimbali, moja ikiwa ni ulinzi, lakini wengine wanatumia kwa ajili ya kuchunga mifugo, lakini wengine wanatumia kwa ajili ya uwindaji na kadhalika. Zaidi ya 98% ya mbwa wanaofugwa katika halmashauri ya manispaa ni mbwa wa asili na mbwa wachache sana ni mbwa wa kisasa. Na mara nyingi mmejionea wale wanaofuga mbwa wa kisasa wanawafungia ndani, hawawaachi wazurure mitaani. Kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya kichaa cha mbwa duniani inasema kichaa cha mbwa, afya moja, vifo sifuri. Rabies, one health, zero death. Kauli mbiu hii inatusaidia kutathmini hatua tulizofikia katika kudhibiti kichaa cha mbwa na madhara ya watu kung'atwa na mbwa. Halmashauri ya Manispaa ya Songea inajitahidi kushirikiana na sekta zingine kama jeshi la polisi, sekta ya afya na maliasili kwa pamoja katika kupunguza maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa binadamu na kwa kutoa mafunzo ya utunzaji bora wa mbwa kwa wafugaji wa mbwa na kuua mbwa takribani 50% wasio na wamiliki. Pia kutoa chanjo cha kichaa cha mbwa kwa mbwa wote kwa usimamizi wa halmashauri. Wananchi, nasisitiza kwamba ni jukumu letu wote kuzuia kichaa cha mbwa. Nawahimiza wazazi, hasa wenye watoto wenye umri wa kwenda shule au wale ambao mnawatuma kwa shughuli yoyote, kuhakikisha usalama wa watoto wetu kwa kuwaelimisha wasiwe na tabia ya kuwachokoza mbwa huko barabarani wanapokutana nao, na ikajulikana kwamba mbwa ni wa kwako, lazima utashtakiwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Halmashauri imefanya shughuli mbalimbali katika kuhakikisha tunachanja wanyama kila mwaka ili kuwanusuru na kichaa cha mbwa. Halmashauri ya Manispaa ya Songea imepata mafanikio makubwa kama watu kujua umuhimu wa kuchanja mbwa na kuwafungia ndani muda wote mchana, ambao unaonekana utakuwa ni mpango wa muda mrefu wa kupunguza hofu kwa wananchi. Halmashauri ya Manispaa ya Songea itaendelea na jitihada za kushirikiana na sekta zingine kwa pamoja katika kupunguza maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa binadamu kwa kutoa mafunzo ya utunzaji bora wa mbwa kwa wafugaji wa mbwa na kuua mbwa wote wasio na wamiliki. Pia kutoa chanjo ya kichaa cha mbwa kwa mbwa. Dhamira ya halmashauri ni kudhibiti na kutokomeza kabisa ili tatizo la kuzurura ovyo ovyo kwa kufanya yafuatayo. La kwanza, kuratibu swala hili katika mazingira ya kiutamaduni, kiuchumi, kijamii, yaani ushirikishaji mpana wa wananchi na wa kisiasa kwa kuzingatia sheria, kanuni na haki za wanyama, ikiwemo uwajibikaji wa wataalamu wa afya ya mifugo katika ngazi zote. Toa elimu juu ya ufugaji bora wa udhibiti wa magonjwa ya mbwa. Toa chanjo ya kichaa cha mbwa kwa mbwa wote. Kuua mbwa wote wanaozurura na kutoza faini kwa wanaoacha mbwa wanazurura. Kuwachukulia hatua za kisheria wafugaji wote wa mbwa ambao hawatachanja mbwa wao. Tenga fedha kwa ajili ya kudhibiti kichaa cha mbwa. Kuunda kamati kuhakikisha kila mmiliki wa mbwa anapohama ahame na mbwa wake. Kuhakikisha takwimu za wamiliki wa mbwa kila baada ya miezi 3. Uchunguzi wa kimaabara kuthibitisha uwepo wa kichaa cha mbwa. Mkakati huu ni endelevu, unahusu kipindi cha kuanzia mwaka 2022 na kuendelea hadi kukomeza kabisa tatizo kichaa cha mbwa.
Naitwa Benjamin Mwakipesile. Nimefika hapa leo kwa ajili ya huduma ya chanjo ya kichaa cha mbwa, na huduma ni nzuri na nimekwisha hudumiwa. Mbwa wangu anaitwa Max, ni mlinzi wa nyumbani, lakini tayari naye amekwisha chanjwa. Naamini mbwa wangu yuko salama kuanzia sasa.
Wananilinda mwenyewe sio kwa usiku, na hata mifugo yangu wananilindia usiku, kama ni mbuzi.
Naitwa Dr. Celia Masole, ni daktari wa mifugo manispaa Songea, na leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 28 mwezi wa 9. Na kwa manispaa Songea sisi tumeona tuadhimishe kwa kuchanja mbwa wote Wa manispaa, na tuna dozi 1000 ya mbwa wa kuchanja bure. Kama mnavyoona leo zoezi linaendelea, mbwa wanachanjwa bure na kupewa kadi. Na hii tunafanya kwa kata zote, mbwa wachache wanachanjwa bure kutokana na dozi tulionayo. Lakini tunatarajia kuchanja mbwa zaidi ya 4000 kulingana na idadi ya mbwa tulionao. Kwa mwaka jana, kwa sababu tukiangalia mwaka jana tulipochanja, tulichanja mbwa 3960. Kwa hiyo mwaka huu tunatarajia kuchanja mbwa zaidi ya 4000.